Sikiliza.
Wewe mkeo unaenda mara ngapi kwa mkeo?
Unasema?
Yaani mkeo unamridhisha au mridhishi mkeo wewe?
Kijana. Kijana. Naona heshima sasa inapungua hapa.
Yaani wewe ufanye kila siku kwa mkeo.
Kijana anaona heshima inapungua. Hebu ondoka kwanza. Kwanza hebu toka. Toka bwana.
Sasa mimi nimekuja kusuluhisha mwenyekiti. Tujue tunafanya vipi.
Ah.
Unajua mimi nanyanyasika ujue.
Sawa unanyanyasika lakini naona unavuka mipaka. Ondoka. Toka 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 toka. Toka toka toka.
Mimi nimekuja hapa kusuluhisha mwenyekiti.
Ah.
Tumetoa kula zetu kwa ajili ya kugombea madarakani.
Sasa huko unakofika siko.
Da! Mwenyekiti, yani akili yangu yote imeruka. Nilikuwa nakuja nawaza huyu mwenyekiti nyumbani nitamkuta hapa au vipi? Lakini nimekukuta mwenyekiti. Ah! Na huzuni mkubwa kweli umenikuta. Na wajukuu zangu mimi wawili, huyo mmoja mkubwa, mmoja mdogo. Sasa huyo mkubwa alitoka yeye na mdogo wake walienda dukani kama matembezi, hiyo mimi sijaelewa. Alivyotoka hajarudi. Hivi ninavyokuambia, na siku ya tatu mjukuu wangu amepotea. Amerudi huyo mdogo, mkubwa mpaka leo. Kapiga simu kwa ndugu zake, nikapiga simu kwa majirani wengine wanisaidie, mpaka leo hii sijamuona mjukuu wangu.
Sawa, pole, usilie, usilie mama. Hili swala la kupotea watoto sasa hivi limekuwa ndo tatizo kubwa sana katika nchi yetu. Ila tutalifuatilia hili swala, taenda polisi na polisi nao watalifuatilia hili swala.
Sawa. Sawa mwenyekiti.
Ehe, kwani wewe usilie. Sisi hili swala tutalifuatilia. Taenda polisi na kila jambo litachukua mkondo wake.
Sawa mwenyekiti.
Ndio umenielewa?
Nimekuelewa mwenyekiti.
Eh, yani usiwe na wasiwasi, usilie kabisa yani.
Ninaondoka.
Ah, tutalifuatilia.
Na, na, na. Chupa boy on this one. Washa.
X X Mara Music on the track.
Kierere shobo zangu zinanikosti, ati WhatsApp nimemuweka DP, Insta story nimemposti, hakomenti anajifanya haoni. Ah, simu hashiketi niko chooni, mapenzi yatajaniua masera, onanana yatanipoteza akhera. Mapenzi yatajaniua masera, mama mama, yatanipoteza akhera. Siko sawa, siko sawa, mwambieni siko sawa, siko sawa. Ah, ameniumiza, siko sawa, siko sawa. Ah, naumwa, siko sawa.
Ah, wewe vipi tena na mabegi?
Nimekuja nije niishi na wewe. Yaani maana mwanaume mwenyewe hata simuelewi kwa kweli. Yaani tampiga tu kule niende jela.
Ah, sasa ndio uje na mabegi?
Ndiyo, nimeamua nije niishi na wewe kwa kweli ndo nakupenda.
Hujui ni mke wa mtu, hamna mtu amekuona kweli huko?
Hamna.
Hebu ingia ndani.
Momo. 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 Unanikausha sauti ndugu yangu, vipi? Eh? Sikuelewi. Nakuita unabaki kunitazama tu. Shida nini ndugu yangu? Pole sana ndugu yangu. Unajua hawa wanawake ni changamoto. Ila ni kweli kipindi inatoka huko kwenye mihangaiko yangu na kuja kwako, nilikutana na mke wako. Nafikiri si mbali na hapa. Kuna msikiti hapo wa Marumaru kasikosei. Nyumba ya kwanza ya tatu kutoka pale. Alikuwa na mshikaji anaingia ndani akiwa na begi. Kwa sikutia manani sana. Ila ndugu yangu no way. Achana nayo. Vitu vya kawaida hivi. Nimekufuata wewe ndugu yangu.
Hebu samahani baba. Umesema umekuta na mshikaji?
Yeah, of course.
Mshikaji gani huyo?
For sure huyo mshikaji mimi simfahamu. Wanda wanafahamiana wenyewe. Momo. Momo, mimi unanichukuliaje? Yaani mtu na pesa zangu, natoa miguu yangu, nimeacha gari langu huko na kufuata wewe. Then
La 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 la.
Hamna mtu amekuona kweli.
Nikisema sikupendi ati sikutaki nitakuwa muongo. Kuishi imeshindikana, mimi na kwenda zangu narudi kwa udongo. Ah, vita ulishindwa komando, katumi mgambo siwezi. Endelea na yako mambo, kurudiana aku siwezi. Ulisema meseji za usiku nikukome, una maana gani? Ama lengo mimi konde nisonone, ndo tabia gani? Mapenzi yatajani huwa masera, mama mama yatanipoteza ahera. Siko sawa, siko sawa. Mwambieni siko sawa, siko sawa.
Sikiliza sasa, sikiliza. Mbona una mapepe au mimi kosa yangu kukwambia kukueleza? Eh?
Wewe unaelekeza nyumba gani? Si ndio hapa bondeni uliposema wapi? Nyumba gani?
Sikiliza sasa, sikiliza. Tatizo wewe una mapepe. Kwani mimi ndo nilokuchukulia mke wako? Si nimekuelekeza tu na shangaa mwanangu una panic. Sasa sikiliza. Moyo. Usiniangalie hivyo basi nitakuwa sikuonyeshi mimi. Chumba hiki hapa hiki cha pili.
Hiki chenye pazia.
Eh, ndio iko hiko.
Unajua nimekuruhusu ingie ndani, sijamaanisha kama nimefurahi ulichokifanya. Sawa? Wewe ni mke wa mtu. Kilichokufanya utoke kule kwako na mabegi kuja getoni kwangu, angalikuwa unajua kabisa fika wewe ni mke wa mtu. Sawa? Hujapewa talaka wala nini. Mimi kukwambia nakupenda sijamaanisha kwamba uje tuishi wote hapa. Utakuipa kesi au?
Yaani wewe inatuonyesha. Yaani kwanza yule mwanaume mimi nimetafutiwa. Sio kama nimempenda kutoka moyoni. Kwa hiyo na hivyo vitu vyake anavyonifanyia, yaani kwa hiyo nitakuja tu nimpige niende zangu wapi jela. Kwa hiyo mimi mambo yake nimeyachoka kwa kweli. Ndio maana nimeamua nije niishi naye. Na yeye tena nafika hapo unaniambia hivyo. Ah, mwa unanichanganya. Yaani wewe ndio ninayekupenda afu na mwenyewe unanichanganya, sasa sijui mimi nifanyaje.
Ndio kaingia mna uhakika.
Wewe twende.
La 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 la. Nikisema sikupendi ati sikutaki nitakuwa muongo. Kuishi imeshindikana, mimi na kwenda zangu narudi kwa udongo. Ah, vita ulishindwa komando, katumi mgambo siwezi. Endelea na yako mambo, kurudiana aku siwezi. Ulisema meseji za usiku nikukome, una maana gani? Ama lengo mimi konde nisonone, Ndo tabia gani? Mapenzi yatajani huwa masera, mama mama, yatanipoteza ahera. Siko sawa, siko sawa. Mwambieni siko sawa, siko sawa. Ah, ameniumiza.
Unafanya nini hapa?
Sitaki kujua anafanya nini hapa.
Hivi mwanamke wangu unakosa nini wewe? Kwa sababu kila kitu unachotaka mimi nakupa. Nguo, saluni, unakula, kila kitu, hakuna kitu ambacho unakosa. Kwa hiyo unanifanyia mimi hivyo?
Aliyokutuma ulete kijijini ulete kuna nani?
Usinijibu hivyo mimi. Wewe mpumbavu nini? Hebu tutoke.
Taxi.
Leila.
Jiulize. Haijalishi unanirosheni, sijui unanifanyaje, sijui unanifanyaje, hata kama ukiona nimebeba mgongoni, hata ukiona unanifanya nini. Jiulize kwako nilikosa nini mpaka nimekuja hapa. Jiulize kwenye kuna hicho kitu chako.
Yaani unanitia simu, unanisukuma. Sasa kabisa jinsi gani sasa hivi umekuwa unadharau. Unajua mimi nilikutoa kijijini ujue wewe. Mimi ndio nimekung'alisha, ulikuwa watu hawakutamani kipindi hicho ulivyokuwa, wangekuona wasingekufuata.
Ah, aliyokutuma ulete kijijini ulete kuna. Tajua hujui kama pembe kama nini.
Toki mtu. Wewe vipi maskani? Nakuuliza vipi?
Unajibuje hivyo mke wangu wewe vipi?
Basi chekecha.
Tutoke bwana.
Utoke, atoki mtu hapa, tulia.
Leila, Leila tuondoke.
Alafu mwachie mkono hapa hapa geto.
Leila, Leila. Leila.
Wewe vipi mzee unaleta nuksi? Wewe vipi asubuhi asubuhi unaleta nuksi hapa? Tuingie bwana. Choma ndani hapa. Ni cha nuksi asubuhi asubuhi.
Umi
Niambie.
za masiku.
Safi, sijui wewe za kuadimika.
Ni kweli, si unajua mimi nilienda kidogo Oman, nilipotoka Oman nikaenda China. Kwa ndo nimerudi sasa hivi. Naona umekuwa mrembo sana sasa hivi.
Haya bana, si tupo.
Sasa Umi, unajua mimi siku mbili zitatu nilikuwa nakutafuta sana wewe. Kuna majambo nilikuwa nataka nikueleze kama hautojali. Nafikiri huu ndo wakati sahihi mimi wa kukueleza wewe mrembo. Unajua kipindi cha nyuma nilikuwa ni mwoga sana. Nikaa najiuliza hivi nikikufuata utanichukuliaje? Ila sasa mtu na pesa zangu, pesa yenyewe inaongea. Cha muhimu niko nakwambia kwamba mimi nilikuwa nakupenda tangu zamani na nilikuwa nahitaji sasa uwe mke wangu.
Ah, kiukweli nisikudanganye tu maana umezunguka sana ila mimi kwa na wewe never ever.
Umi, come on, mimi na pesa. Mimi nimekuja kwa ajili yako. Yaani hauwezi kuwa na mimi kivipi? Mimi nakupenda ujue.
Hapana bana, kwani wewe nyumbani muda sasa hivi. Ila mimi kwa na wewe.
Nikisema sikupendi ati sikutaki, nitakuwa muongo. Kuishi imeshindikana, mimi nakwenda zangu, narudi kwa udongo. Ah, vita ulishindwa komando, katumi mgambo siwezi. Endelea na yako mambo, kurudiana aku siwezi. Ulisema meseji za usiku nikukome, una maana gani? Ama lengo mimi konde nisonone, ndo tabia gani? Mapenzi yatajani huwa masera, mama mama, yatanipoteza ahera.
Karibu baba.
Asante sana mama.
Karibu baba.
Sawa. Mama, mimi nimekuja hapa na shida ndogo sana. Unajua nimetembea kwenye mitaa yote hii. Kila nyumba ni kila nikipita kuna warembo wengi, kuna wazuri wengi. Ila mama, naweza nikasema wewe umezaa chuma. Bwana mwanao ni mzuri mithili ya malaika. Nikasema subiri nifike kwako mama.
Ah, baba nimekusikia Nashukuru sana mwanangu, nimemzaa yule. Alafu mimba yake nilipatia juu ya ndege, sijapatia kwenye store ya mkaa. Ndio maana nikatoa malaika.
Okay. Sasa mama, mimi sio mzungumzaji sana. Mimi ni mtu wa vitendo. Nimekuja, shida yangu ilikuwa ni kwamba, maana unajua mtoto wako nilishaonana naye mara kadhaa, nilijaribu kumfatafata lakini anapiga teke fuko la hela. Hivi kwanza mama, unanionaje hivi?
Wewe sio wa kwanza kufika hapa. Ndio unataka kuoa afu unaingia mitini. Na mwenzio Momo hivyo hivyo. Kuna kijana mmoja anaitwa Momo anakaa hapo bondeni. Alisema wao mwanao sijui malaika akitembea mimi naanguka, sio kifanyaje, kifafa chake mwenyewe kazaliwa nacho angopea akitembea mwanangu yeye anadondoka. Nikamwambia sawa, mpaka leo si wa barua si wa salamu. Je, baba hayo unaongea ni ya kweli?
Ah, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Ah.